Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa: walinda amani wa umoja huo kutoka Tanzania warejea nyumbani kutoka Sudan, watafakari kile ambacho wamekifanya huko Darfur. Na kwa upande wa mashinani tutasikia kutoka kwa mkuu wa masuala ya kiufundi ya masuala ya COVID kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la afya WHO. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na leo ni Jumatatu, ni mada kwa kina, ambapo tunakwenda kuangazia walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakihudumu huko Darfur nchini Sudan na sasa wamekamilisha jukumu lao na wamerejea nyumbani. Lakini nini tathmini ya kile ambacho wamekifanya? Hicho basi ndio mada kwa kina kwa siku leo, lakini kwanza basi ni muktasari wa habari au habari kwa ufupi zikisoma kwako naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Maafisa wakuu wa Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza fedha za ufadhili wa mipango ya misaada kwa ajili ya mamilioni ya watu nchini Syria na ukanda mzima ambao wanategemea msaada wa kuokoa maisha na kuweza kujikimu baada ya miaka 10 ya vita. Pamoja na nyongeza ya athari kubwa za janga la virusi vya korona au COVID-19, hakuna raha kwa raia nchini Syria. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP wamesema hayo katika taarifa ya pamoja iliyotolewa leo. Syria na katika eneo la ukanda huo watu milioni 24 wanahitaji msaada wa kibinadamu au aina nyingine ya msaada, ikiwa ni milioni 4 zaidi ya mwaka jana na idadi ya juu zaidi tangu mzozo ulipoanza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema miaka 26 baada ya mkutano wa nne wa kimataifa wa wanawake na usawa wa kijinsia, hatua kubwa zimepigwa na mafanikio yameonekana, lakini bado dunia inajikongoja kutimiza azimio la Beijing na hatua za kufikia usawa wa kijinsia. Katika hotuba yake kwenye kongamano la kizazi cha usawa lililoanza leo Mexico City, mji mkuu wa Mexico, kwa njia ya mtandao, Antonio Guterres amesema wanaharakati wa kutetea haki za wanawake, masuala ya kijinsia na vijana kote ulimwenguni wameendelea kusongesha mchakato wa kufikia lengo la usawa, kuilainisha mifumo dume iliyokita mizizi, kubadili baadhi ya mila na desturi na kuhamisha madaraka na kuwapa wale ambao mara nyingi husahaulika au kunyamazishwa. Kumekuwepo na ushindi mkubwa, lakini mchakato unakwenda polepole mno na huu ni wakati wa kubadili hilo. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeanzisha mashine za kusambaza maji kwa mfumo wa ATM katika masoko yaliyoko katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Kuanzishwa kwa vibanda vya maji ni sehemu ya mpango wa ujumuishwaji wa kijamii na kiuchumi wa Garissa, yaani GISEDP, unaoruhusu wakimbizi na jamii wenyeji kushirikiana katika mipango ya maendeleo endelevu. Ni vizuri kuona kuishi kwa amani kwa pamoja kunaimarishwa na mifumo ya ubunifu na miradi inayolenga maendeleo kama hii ambayo itafaidisha jamii zote, amesema Magatte Guisse, mkuu wa operesheni wa UNHCR huko Dadaab. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukran sana Arnold Kayanda kwa habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwa WHO kuhusu harakati za kukabiliana na virusi vya korona au COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina kama ambavyo nimekujulisha hapo awali. Kikosi cha 13 Tanzbat 13 cha wanajeshi wa Tanzania wanaolinda amani jimboni Darfur nchini Sudan kupitia UNAMID ambao ni ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU kimetamatisha jukumu lao, na leo tunamulika tathmini yao wenyewe kama anavyosimulia Koplo Jafet Chaula, afisa habari wa Tanzbat 13.
Walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wa kikosi cha 13 cha kulinda amani jimboni Darfur nchini Sudan wakipanda kwenye ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa safari ya kurejea nyumbani hivi karibuni. Ni baada ya huduma yake ya miezi 22 jimboni Darfur ambako jukumu lilimalizika rasmi tarehe 31 mwezi Desemba mwaka jana kwa mujibu wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Marejeo yao ya nyumbani yametupatia fursa ya kutazama kile walichofanikisha. Meja Wenceslaus Malo ni mganga mkuu wa Tanzbat 13.
Katika eneo letu la uwajibikaji kulikuwa na hospitali za kiraia zilizokuwa na jukumu la kutoa tiba kwa wakimbizi wa ndani. Hospitali hizo zilikuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa madawa, vifaa tiba na wataalamu wa afya. Sisi katika kukabiliana na changamoto hizo tulishirikiana nao katika kuwapatia huduma za tiba ikiwa pamoja na madawa. Pia tulihamasisha michango kwa wanakikosi kusaidia wakimbizi wa ndani pale mgonjwa anapotakiwa kwenda hospitali ya juu zaidi, lakini akashindwa kwa kukosa fedha. Tulihamasisha michango na michango ilipatikana na tulifanikiwa kuokoa maisha ya wakimbizi wa ndani wengi. Sisi kama kikundi cha tiba tunajivunia kwa ushirikiano mkubwa tuliokuwa nao kati yetu sisi na wenyeji wakimbizi wa ndani. Tulishirikiana kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambapo ilifika hata kushiriki shughuli za kijamii pamoja, ikiwa pamoja na kufanya usafi katika maeneo ya wakimbizi wa ndani. Ushauri wangu kwa wakazi wa Darfur, ili waweze kuepukana na maradhi yanayosumbua mara kwa mara, na shauri wajitahidi katika usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja mazingira yote yanayowazunguka, na pia na washauri wazingatie matumizi sahihi ya vyandarua.
Saji Nyandaji Joshua ni dereva wa magari. Yeye pamoja na kumulika mchango wa wanawake katika ulinzi wa amani, anaangazia kile cha nyongeza walichofanya.
Kwa kuwezeshwa na kikosi chetu cha Tanzbat ya 13 tumeweza kutoa elimu mbalimbali ya ujasiriamali katika kipindi chote tulichokaa katika eneo hili. Tumeweza kuwafundisha mapishi mbalimbali ya vitafunio kama vile kupika vitumbua, kupika mandazi, kupika chapati. Lengo ni kuinua uchumi katika ngazi ya familia zao na jamii yao kwa ujumla. Vile vile sisi wanawake walinda amani wa Tanzbat ya 13 tumeweza kutoa elimu inayohusiana na madhara ya ndoa za utotoni, tohara kwa mtoto wa kike na umuhimu wa kumpeleka mtoto shule. Pia naona upo umuhimu mkubwa sana kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kuongeza idadi ya wanawake walinda amani, kwani idadi ya wanawake walioathirika na vita ni kubwa sana kuliko idadi ya wanawake walinda amani iliyopo kwa sasa hivi. Kwa sababu wanawake hao walioathirika na vita wana mambo mengi na matatizo mengi yanayohusiana na kina mama. Hivyo uwepo wetu sisi wanawake walinda amani katika eneo hili kwao ni faraja kubwa sana. Pia natoa ushauri wangu kwa wakazi na wenyeji wa eneo hili na wanawake wenzangu wakimbizi wa ndani, waendelee kuitumia elimu tuliowapatia kwa muda wote tuliokaa katika eneo hili ili kuendelea kuimarisha hali ya utulivu iliyopo kwa sasa hivi na UNAMID inapofunga makambi yake na sisi tunapoondoka kurejea nyumbani.
Msingi wa ulinzi wa amani ni utendaji wa kivita, ambapo afisa wa mafunzo hayo Tanzbat 13 alikuwa Meja Alex Anyingisi.
Chini ya maelekezo ya kamanda kikosi Lieutenant Colonel Alfani Kayage, nilikuwa nikiratibu mafunzo yote Na masuala yote ya kiutendaji kivita. Katika mafunzo tumejifunza mafunzo mengi tukiwa katika operation hii. Baadhi ya masomo ambayo tumesoma ni pamoja na mbinu za kuondoa msongo wa mawazo, kwa Kiingereza unaita stress management, rules of engagement, ambazo ni sheria na kanuni za kutumia nguvu, pamoja na masomo mengine mengi.
Tamati ya jukumu la Tanzbat 13 ni fursa kwa kamanda wa kikosi Luteni Kanali Halfan Rashid Kayage kutoa tathmini ya jukumu lao.
Tumeweza kuhudumu UNAMID kwa takriban miezi 22. Kwa muda wote huu tumekuwa tukitekeleza majukumu ya msingi ya maana kulinda raia na kulinda mali za UNAMID. Pamoja na majukumu hayo, lakini tumekuwa tukishiriki katika majukumu mbalimbali ya kusaidia jamii za Wasudani katika maeneo yetu ya uwajibikaji. Moja, tumeweza kuijengea uwezo jamii ya wanawake wa Kisudani kwa kufundisha hand skills, kwa maana kutengeneza tunaita Mandazi Project. Tuliweza kuwawezesha ukaweza kuandaa kujua kutengeneza maandazi, na hii ikawawezesha kupata kipato ambacho kimeweza kuwasaidia katika maisha yao. Lakini pia tumeshiriki katika ujenzi wa madrasa katika maeneo ya Kurabeche Madrasa, hii kwa ajili ya kusaidia vijana kuweza kupata elimu ya dini ambao wanaweza kujitambua na kaweza kuwa na maisha mazuri ambayo ya kufuata taratibu za kidini. Lakini pia tumeweza kusaidia shule ambayo ilikuwa imejengwa na Tanzbat zilizopita inaitwa Kalaka Primary School. Mwishoni tumeweza baada ya kuwa ilikuwa imeharibiwa kutolewa mabati tukaweza kuwezeka, na sasa hivi tumeacha shule hii ipo katika hali nzuri. Vile vile tumeweza kufundisha vijana wa Kurabeche hand skills kwa kutengeneza matofali kwa kutumia simenti, kwa sababu sehemu kubwa kwa eneo la Kurabeche mchanga ni mwingi sana. Kwa hiyo wameweza kufanya kazi hiyo na hayo matofali tukaweza kujengea madrasa. Kwa hiyo na misaada mbalimbali ya kiafya ambayo tumeweza kwa namna moja au nyingine wanakikosi wameweza kuwa wakitolea kuchangia fedha kwa ajili ya kusaidia baadhi ya wananchi wa Sudani kwenda kupata matibabu kwa maana ya operation na kila kitu. Kwa hiyo tumeweza kufanya jambo hili kubwa kusaidia jamii ya Wasudani kwa muda wote huu ambao tulikuwa tukitekeleza majukumu. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana, na tunaombea Wasudani wawe na amani ya kudumu. Tunaamini amani bila vita inawezekana.
Ama hakika kwa walioyafanya Sudan yaliwapatia nguvu hata ya kuimba safarini. Kutoka hapa jimboni Darfur nchini Sudan, mimi ni Koplo Jafet Chaula, afisa habari Tanzbat 13.
Shukran sana Koplo Jafet Chaula kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri uko nyumbani nchini Tanzania. Na sasa basi ni wakati wa mashinani, tuungane na Dr. Maria Van Kerkhove. Huyu ni mkuu wa masuala ya kiufundi dhidi ya COVID-19 kwenye programu ya masuala ya dharura ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO.
We are seeing signs of increasing transmission around the world.
Bado tuko katika hatihati ya janga la korona, ambapo katika sehemu nyingi duniani kote virusi vya korona bado vinatawala maisha yetu.
And there's a number of reasons. There's a number of factors that are associated with this. We are not out of this pandemic.
Baadhi ya nchi zimeonyesha kwamba tunaweza kudhibiti COVID-19 kwa kutumia vifaa tulivyo navyo na chanjo, lakini kwa kweli katika baadhi ya nchi wameweza kudhibiti COVID-19 bila chanjo hadi sasa.
The pandemic is not over all over the world. Some countries have actually shown that they can control COVID with the tools at hand, with the addition of vaccination. But in fact, some countries have actually controlled COVID without vaccination yet.
Naam, shukrani sana Dr. Maria Van Kerkhove kwa ujumbe huo mwanana kabisa. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.